Taarifa za KTN leo. Mimi naitwa Ali Manzu, mtangazaji kupitia ile lugha ya ishara ni Judy Kihumba. Aliyekuwa waziri wa michezo Hassan Wario tayari amelipa faini ya shilingi milioni 3.6 aliyopigwa na mahakama baada ya kupatikana na hatia ya matumizi mabaya ya mamlaka na ufujaji wa fedha za umma. Ikimpata na hatia, mahakama ilikuwa imemkatia kifungo cha miaka 6 gerezani au faini ya shilingi milioni 3.6. Hata hivyo, mshtakiwa mwenzake Stephen Soi ambaye alikuwa kiongozi wa ujumbe wa timu ya Kenya katika mashindano ya Olimpiki mjini Rio kule Brazil mwaka 2016 alipewa adhabu kali zaidi ya kifungo cha miaka 10 jela au kulipa faini ya shilingi milioni 115. Emmanuel To na taarifa zaidi.
Safari ya kutafuta haki kwa Wakenya waliopoteza mamilioni ya pesa katika sakata ya Rio imeingia miaka 5 sasa, na leo ilikuwa siku ya kiama kwa aliyekuwa waziri wa michezo Hassan Wario na afisa wa kamati ya Olimpiki nchini NOC Stephen Soi. Hakimu Elizabeth Juma akianza na hukumu ya Wario.
Kenya shillings 450,000 times 2, that is 900,000 in default to serve 1 year imprisonment. Count 3, section 48(1), the accused is fined 300,000 in default, 1 year imprisonment. The mandatory section 48B on the amount lost, that's 450 times 2, 900,000 in default. And the mandatory sentence under 48(1)B, 450 times 2, 900,000 in default, 1 year imprisonment.
Tayari wakili wa Wario Roger Sagana ameiambia KTN News kwamba mteja wake amelipa fedha hizo na kuachiliwa huru baada ya taratibu za mahakama. Hata hivyo, amedokeza kwamba Wario atakata rufaa dhidi ya uamuzi wa mahakama. Hata hivyo, kwa Stephen Soi mambo yalionekana kuzidi unga, mahakama ikimkabidhi adhabu kali zaidi ya kifungo cha miaka 10 jela au kulipa faini ya shilingi milioni 115.
Amount lost, that is 15 million 389. The fourth accused is fined Kenya shillings 30,779.70 in default, 3 years imprisonment. Mandatory sentence for the loss, that is Kenya shillings 4,983,000 times 2, that is 9,967,000.
Wakili wa Soi hata hivyo amesema hajaridhishwa na uamuzi wa mahakama na kuapa kuanza safari ya kukata rufaa.
Be sure that we'll be in the Court of Appeal because we do not agree with the judgment. We find that there are several grounds, there are several things that the court did not take into consideration.
Mahakama ilisema hukumu ya Soi ilikuwa kali zaidi kwani ni yeye aliyeidhinisha fedha zilizotolewa kwa wachezaji pamoja na kuongeza maradufu idadi ya watu waliosafiri katika ujumbe wa Kenya kuelekea mjini Rio de Janeiro, Brazil.
The fourth accused did not receive any benefit, but rather money was lost under his leadership.
Hatimaye kesi iliyohusisha ulaji rushwa katika Wizara ya Michezo imefikia ukingoni. Sasa serikali ikisema imeweka mikakati thabiti kuhakikisha kwamba inapambana na ulaji rushwa hapa nchini. Emmanuel To, KTN News, kutoka mahakama ya Milimani jijini Nairobi.
Kwingineko, siku chache baada ya shinikizo kutoka kwa baadhi ya wabunge wa chama cha ODM kutaka kutimuliwa kwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini IEBC, chama